Unajua kati ya watu 10, watu watatu ambao wako Ulaya ndo wanarudia kule Afrika.
Sasa hao watu ambao wanarudia ni kitu gani ambao kinawasukuma waweze kurudia Afrika? Na hao watu wa saba ambao wanabaki hapa, unajua kwamba wanaota kurudi Afrika lakini hawezi karudia.
Na hao watu ambao wanakuwa wamerudi Afrika wanakuwa wanarudi na kitu gani? Hivi wanarudi kwa sababu wamejiandaa au wanarudi hawajajiandaa? Acha tuangalie katika hivyo vikundi vyote ni nani anarudi amejiandaa na ni kitu gani mtu anaweza kufanya.
Yes.
Either unataka kubaki hapa au unataka kwenda Afrika. Na vitu vya kuwekeza hela tutakuja kuvigusia, tuone ni wapi mtu anaweza kuwekeza hela zaidi, kule nyumbani au hapa.
Hapa.
Sisi ni timu ambayo ilikuja kwa pamoja ikasema itakuwa inazungumzia mambo ya hela na kila kitu chochote kile ambacho kitaweza kusaidia maisha yako ya kila siku.
Think big. Usahau kusubscribe.
Nachukua hii video uitumie mtu yoyote yule ili wajipatie habari hizi njema zenye zitawafundisha. Na watoto wako ni vizuri wao unasikiza video kama hizi wanasikia ili nao wabadilike kimawazo.
Nina swali.
Ndiyo.
Baadhi ya watu ambao nimekutana nao hapa, kila mtu ana ndoto ya kurudia nyumbani, lakini ukikaa unaongea nao, unaikaa unaongea nao, unaangalia, unaona kwamba hakuna mtu ana mpango wa kurudia nyumbani. Wanataka tu waende nyumbani vacation wa mwezi mmoja, miezi miwili, warudie.
Warudi.
Lakini kuangalia asilimia kubwa wanawekeza pesa zao Afrika na wanakaa hapa na wana mpango wa kukaa hapa.
Jesus.
Ndugu yangu ametuambia kwamba kati ya watu 10, watu watatu ndio wanaamua, wanasema sisi tunarudi, na wanarudi baada ya miaka mingi.
Yeah. Mara nyingi watu hao wanarudi ni wale ambao wana wazee, akiona ameshazeeka anaamua kurudi kule kwa sababu kuzeekea Ulaya watu wengi wanasema ni kuteseka sana, unaona.
Ameshazeeka, yeah. Yes.
Swali linalokuja, unapoanza kuwa na wazo la kurudi Afrika, hivi unaviwaza kwa sababu umezeeka au ni vitu ambavyo umeandaa kwa miaka?
Umeandaa, yeah.
Hicho ni kitu ambacho watu tunapaswa kukaa na kufunguka macho. Kama una mpango wa kurudi kule nyumbani, umekaa na familia, mmekiongelea, mke, mume, watoto, wote mmeshirikisha, mkaona mimi nikirudi kule itakuwa vema.
Na ni wakati huo hii kuongelea, yani ukiangalia kwa video, tulifanya video ambayo inasema umeandaaje uzee wako.
Yeah.
Tunapokaa hapa mara mingi tunapuuzia kwamba tutazeeka. Kuna wengine tayari wamezeeka,
Watu wanasahau sana.
kuna wengine wamezeeka tayari na wanategemea msaada wa government.
Yeah. Yeah.
Je, na wewe utakuwa katika hao watu?
Acha tuangalie kwa pamoja. Mtu akikuwa na nguvu anafanya kazi, anapata ile cheki yake ya kila wiki au wiki mbili au mwezi, nategemeana wanakulipaje. Kwa hapa Marekani, Canada, Australia, Ulaya, Europe na huko Afrika kuna watu ambao mnakuwa nje ya nchi, mnakuwa mnaenda kutafuta huko kwenye nchi za Waarabu, vitu kama hivyo.
Ulaya, huko Europe, yeah. Yes, yeah.
Unapolipwa mshahara wako, kama watu ambao wako Ulaya wengi wanakuwa wanajua hata kesho nitafanya kazi. Wako tofauti nao ambao wanaenda kwenye nchi za Waarabu. Wenye wanaenda kwenye nchi za Waarabu wanajua wanaenda kule kutumika, watarudi nyumbani.
Watarudi
Lakini ukishapata bahati ya kuingia Canada, Australia na sehemu zingine, ya unakuwa mawazo yako yanakuwa shift kidogo, anabadilika.
America, yes. Yani anabadilika, unasema mimi ni hapa, sirudi.
Yeah. Mara nyingi ukishapata document sasa hapo ndo inakuwa bara. Umeshapata document, umepewa uraia, kwa sasa hivi unahesabiwa kama mwananchi.
Mwananchi, yes.
Inapokuja swala ya kusema nyumbani ni nyumbani, ni kweli nyumbani ni nyumbani, lazima tuendelee kupakumbuka.
Twende, yeah.
Ila watu wengi wanakuwa wanasahau hata kama nyumbani ni nyumbani, umeamua kuenda nje ya nchi na mawazo yako ya kuwa nje ya nchi, baada ya kupare pale pale kwenye nje ya nchi, hujakuwa na mawazo ya kurudi nyumbani.
Yes. Ya kurudi nyumbani, yes. Yeah.
Unapokuwa unapata zile hela zako unazituma kule.
Unasituma huko.
E bwana, nifungulie duka ya kuuzisha viatu.
Ehe.
Hujafika kule tangu utoke, unayempa ni rafiki yako anaenda kuchuruliza au ndugu yako.
Ama ndugu yako.
Unachukua, unakuwa na hela nyingine, nifungulie duka ya kuuzisha vyakula au nianzishie mradi fulani.
Yes.
Wewe hujafika kule, uangalie kama hivyo vitu vyako vinaendelea sawa au haviendelee sawa.
Ama vivendelee sawa. Wewe unajua tu kazi inafanyika.
Yes, hizo ni story ambazo zimeshawahi tokea.
Yeah.
Watu wanasema wako wanawekeza kule, kumbe wako wanakuliwa hela zao.
Kumbe wanakuliwa hela zao, yes.
Ndo maana mbele ya kufanya investment ya hela zako zote, angalia kwanza uko wapi Na itakuwaje kwa miaka ya 10, miaka 20 ambayo iko mbele.
Ndio.
Unaona bwana?
Yes.
Kwa sababu ukiwa unachukua kila kitu ambacho uko nacho hapo natuma kule Afrika, hujafika kule uone hiki kitu, huu mradi niko nafanya ni mradi kamili, ni mradi ambao utanisaidia kwa miaka kadhaa, utakuja kujikuta
Na ukiangalia vizuri, kwa sababu kama unawekeza hapa, unajua ni hapa nitazekea.
Ndio.
Una prepare uzee wako, una prepare kama utapata social security au kacheki kana wanapata kila mwezi.
Yeah.
Unajua umeinvest katika vitu tofauti.
Ndio.
Hiyo business ambayo unatafuta kufanya Afrika unaweza fanya hata hapa.
Yes.
Hiyo sijui duka, kitu fulani ambacho unaweza kifanyia hapa hapa.
Ndio.
Kwa sababu kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu ni vigumu sana kuweza kumanage kitu ambapo haupo.
Yes.
Ni vigumu sana. Watu ambao najua watu wengi wamesha try, lakini at some point unashindwa kabisa. Na ukishashindwa inakuwa vigumu sana kuweza kufanya nini, kuweza kufanya kuendelea mambo yako.
Yeah.
Yes, kuna wengine wanafanikiwa, wanapata mtu mzuri ambaye atawasaidia, kuna wengine familia zinawasaidia, lakini kati ya watu 10 watu watatu ndio wanarudi.
Yeah.
Nyinyi wa saba, kati yao wa saba maybe na mimi niko nani wao, tungale tunatuma pesa nyumbani asilimia 90% tunatuma.
Yeah.
Na tunatuma na hata kwa investment.
Yes.
Lakini unajua ukiona kutabaki hapa hapa. Kwa nini unatuma hizo pesa? Kwa nini usifanye investment hapa hapa? Kwa nini usifanye mpangilio yako hapa hapa? Kwa sababu at the end of the day itafika muda utahitaji hivyo vitu ambavyo umeinvest.
Yes. Yes. Yes.
Na kama umeinvest huko huko mbali itakuwa vigumu sana kuweza kuvirudisha.
Hicho ni kitu kila mtu ambaye ako nje ya nchi anapaswa kutia kwenye akili yake, awaze na afikirie, kwa sababu unapokuwa unaangalia kama hela yako leo huku unaipata kwa kiasi fulani, kadri ya miaka inavyokuwa inaenda kizeeka, hutakuwa unapata zile hela kiasi kile, unaona?
Yes. Au utapata tena hizo pesa.
Ndo utaanza kuku unatumikia, unakuwa unatumikisha zile hela ambazo uliinvest, unaona?
Yes. Uliinvest, yes, yeah.
Hapo zamani kwenye babu zetu walikuwa wao wana invest kwenye mashamba, kwenye vitu vingine tofauti tofauti vile.
Mashamba, yes.
Akizeeka anakuwa na vitu ambavyo ameshatia vitakuja vimsaidia wakati yeye hawezi kuwa na zile nguvu za kukimbia huku na kule, unaona?
Anakuwa anachukua kidogo kidogo. Yes, yeah.
Lakini kwa miaka hii ni vigumu sana, haswa kwa kizazi ambacho kimekuja huku Ulaya, kwa sababu huku huna shamba, huna nyumba.
Ni vigumu sana. Huna nyumba.
Hata ukikuwa na nyumba unailipia nani taxes kila mwaka, kila mwaka wanaichukua.
Taxes na ukishindwa kulipia wanaichukua. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho tunapaswa kuangalia na tufunguke macho, kwa sababu miaka ya mbele itakuwa mgumu. Na ukiangalia kwa makini sana, hata watu walizaliwa hapa wao, kwa sababu hawakujiandaa wakati walikuwa wana nguvu, wanazeeka vibaya wengi.
Wana nguvu, yes. Sana. Unakuta ndo wenye wanakaa barabarani ama wanazeeka kiasi ya kwamba hata inakuwa vigumu sana kusema wapate nafasi kwa kuishi.
Ndio. Yes.
Ni vizuri sana tuweze kufikiria hii kitu kwa sababu ni jambo kubwa sana ambao tumeona, ni jambo katika society yetu sisi ambao tumekuja tafuta maisha huku.
Yeah. Yes, ni kitu. Unajua ndugu yangu, kuna kitu, kuna wazo mimi ambayo naona.
Yeah.
Kuliko uchukue hela zako zote uzitume Afrika, chukua angalau basi nusu ya zile ambazo unataka kuinvest Afrika.
Yeah. Una invest, yes.
Ndiyo, siwezi kukataza kuinvest kwenye nchi yako, ni vizuri sana kwa sababu kunasaidia nchi kuendelea na wapa kazi watu wengine kule, kuna maskini wengi.
Yeah.
Lakini na ukumbuke kama unahitaji kitu ambacho kitakusaidia kwa miaka, chukua nusu.
Kwa miaka, yeah.
Tuseme kwa mfano nataka kutuma dola 500.
Yeah.
Chukua dola 250 uibakizie hapa.
Hapa hapa, yeah.
Dola 250 uitume kule, ufanye miradi yako.
Utume huko.
Na ikiwezekana uchukue dola 400 uibakizie hapa, utume dola 100 kule.
100. Yeah.
Kisha ushuke uangalie mradi wako jinsi gani unaendelea.
Usibaki huku miaka 20 alafu urudie hakuna kitu.
Sio? Eti niko nafanya investment kila mwezi natuma kiasi fulani.
Yeah.
Unashuka kule unakuta wale ambao ulikuwa unatuma ndo matajiri.
Ndo matajiri wewe
Wanakuambia bwana, vitu vyako vyote viliomba.
mbiliomba.
Hamjaandikiana sehemu ili eti utanifanyia hiki kitu.
Yes, exactly.
Kumbuka ni kitu ambacho natuma kwa hapa. Hamjapewana contract, utanijengea hii nyumba ni ya vyumba hivi na kitu kama hiki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hakuna hiyo contract.
It's just ni ile yani ile yani trust ambayo unayo na mtu.
Ni confidence hivi. Yeah. Unajenga trust na mtu, si ndio hivyo?
Na nafikiri ni kitu ambayo kila mtu anapitia. Yaani kama umefika hapa hakuna.
Mtu ambaye hana hii kosa ama kuna mtu ambaye kila siku anawazia hajafanya, hajajaribu.
Hajajaribu vile.
Tunasema ili tuweze kujadiliana, mtuwekee comment katika video hii, mtuambie nyinyi iliweza iliwafikiaje, ni nini mnaweza kupatia hata shauri watu wengine ambao wataangalia katika comment, kwa sababu tunajua ni kitu ambayo ingali inafika na itaendelea kukua.
Yes. Na yeah. Yeah, na kama uwe uko hapa Marekani na unafanya kazi hapa, kama unajua utazeekea hapa au kule, unaweza kitu cha kuwekeza kwenye investment za retirement, ikiwemo kama 401k.
Yes.
401k ni programu ambayo inaweza kukusaidia wewe pale kazini, unakuwa unachanga kidogo, zile hela wakati utazeeka utakuwa unazitumikisha.
Pale kazini tu. Yeah. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho unaweza ukaangalia kama una mpango wa kuzeekea hapa.
Wakuzekea hapa. Yeah.
Unaweza ukabadilisha maisha, mawazo ukasema kesho utarudi kule. Utarudi na nini? Ukiona una 20,000 unasema unarudi kule Afrika, hizo sio kitu.
Inaomba kabisa, yani hiyo kitu tuwazie sana.
Sio kitu. Na uangalie unaenda kivipi, kwa sababu ukirudisha document zako zote, kuna wenye wanaenda wana green card hawajapata citizen, anatupa green card yake hapa naenda.
Aha, anaenda na ukishaenda ni basi urudi kwa sababu ume abandon.
Yeah. Ukimaliza zaidi ya mwaka mmoja ukikuwa na green card huwezi kurudi.
Yeah. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Sasa kama wewe unafanya investment, fanya investment kule Afrika. So nchi zetu mara nyingi zinakuwaga zina yumba yumba vile.
Zina yumba yumba hivi kabisa.
Yeah, ikiumba angalau una sehemu ya kurudi.
Yeah. Una sehemu ya kurudi.
Yeah, unarudi huko soko mwananchi. Lakini ukienda vile kujiandaa document zako ziharibike nini na nini, inakuwa vigumu.
Huwezi kurudi tena. Yaani unakosa njia zote mbili, unakosa hiyo nani, hiyo chances mbili.
Unaodea kwenye kambi za wakimbizi.
Ama unarudi sijui vijijini kule. So ni muhimu sana tuwe, yani ni kama tufunge macho, tuangalie, tufanye priorities.
Yeah, ndo tufunguke macho vile. Yes.
Tuseme mimi nitakaa hapa ama mimi nitarudi. Ni kama amerudi, kama unajua utarudi, anza fanya investment yako huko. Kwa sababu unajua hapa tu you are here for a reason, utarudi.
Yes, yes.
Kama unajua utabaki hapa, fanya investment yako hapa.
Yes.
Fanya kidogo huku kule ili uweze kuendelesha na inaweza kusaidia, inaweza kufanya return on investment, lakini asilimia kubwa wekeza hapa, kwa sababu kama wekeza hapa unapozeeka itakuwa vigumu sana uanze enda urudi huko urudi tena huko ili uweze ku manage hivyo vitu.
Yeah. Yes, hicho kitu hicho.
Yeah.
Ndugu zangu, tunawapenda sana. Tulikuwa tunataka tu tuwape maoni na tuwafungue macho tuone jinsi gani mnaweza mkabadilisha mawazo kidogo, kwa sababu unajua kila mtu ana mtu ambaye anamshauri, ana mtu ambaye anaweza kumfungua macho, unakuja kujikuta hey, bwana, kumbe nilikuwa nawaza hivi, kumbe sio hivyo, unaona.
Mfunga macho, yeah.
Sasa ndugu zangu, mchukue hii video muitumie ndugu zako na mtu mwingine na watoto wako nao wape, ili wakikuwa na mawazo kama hayo. Hiki ni kitu ambacho kiko common na kitu kiko
Na ni kitu ambacho tunaona tunaendelea na inaomba tukiongelee.
kinaendelea. Yeah.
Yeah.
Na hivyo vitu tuviangalie kwa makini, na unapofanya kitu mradi wote ule, shirikisha partner wako.
Sisi ni team Think Big.
Subscribe na share video na like.
Tutakutana kwa baadaye.